Kwa jina naitwa Lilian Mtali, mimi ni mkuu wa kitengo cha wateja wa rejareja wa benki ya I&M. Leo tarehe 27 mwezi wa 10 imekuwa ni faraja kwetu sana haswa kutembelewa na mkurugenzi mkuu, mwenyekiti wa board ya wakurugenzi ya benki ya I&M, lakini pia ni executive director wa I&M Group, Mr. Sarit Shah. Nia kubwa ya ujio wake na event ya leo ni actually kuleta kwenye soko huduma zetu mpya ambazo tumeziintroduce karibuni. Moja kabisa ni huduma ya Select Banking. Select Banking ni kitengo ambacho tumekianzisha mahususi kwa ajili ya kuwahudumia wafanyabiashara na watu binafsi mmoja mmoja, wale ambao tunajua muda kwao ni kitu muhimu sana. Kwa unakuta mara nyingi wanashindwa kwenda benki. Sasa wakishindwa kwenda benki, anajiuliza afanyeje ile benki, eh? Anataka kufanya transfer, anataka kumlipia mtoto school fees, anataka kumlipia mke au ndugu yake, mama, baba. Kwa hiyo unakuta kwamba anahitaji huduma za benki kwa urahisi zaidi akiwa pale alipo. Tunaposema kwamba akipata huduma akiwa pale alipo, awe ofisini awe nyumbani. Kwa hiyo tukafungua kitengo kinaitwa Select Banking ambako tuna wahudumu ambao wao unaweza kuwapigia simu masaa 24 ukihitaji huduma za banki. Kwa hiyo ni kitengo moja ni kikubwa ambacho na ni muhimu na kiko cha kipekee. Na katika Select Bank tuna huduma nyingi ambazo tunazitoa kwa wateja wetu pamoja na insurance. Kwa hiyo mteja akiwa mwanachama wa Select Bank ana uwezo wa kupata mpaka huduma ya insurance ya kisafiri zaidi ya million dollars cover, tunaita travel insurance cover kwa Kiingereza, lakini au ni huduma ya bima ya kusafiria mpaka million dollars. Kwa hiyo ni kitengo kimoja ambacho ni muhimu sana. Lakini pia tumefungua huduma ya insurance kama insurance agent ambao kwa kibenki inaitwa Bank Assurance. Bank Assurance ni department ambayo inatoa huduma za insurance kwa watu wote. Kwa hiyo uwe ni mteja wa I&M, mfanyabiashara, mteja wa rejareja au SME au mfanyakazi, tunasema ukija benki ya I&M umalize kila kitu katika benki ya I&M. So haina haja kwamba umekuja pale basi insurance uende ukatafute sijui sehemu nyingine, sijui unataka hiki ukatafute sehemu nyingine. Ukija I&M tunakuuliza tukuhudumieje, mahitaji yako ni nini? Kama mwananchi wa Tanzania, mahitaji yako ni nini? Mahitaji yangu mimi labda ni huduma ya akaunti ya mshahara. Kwenye akaunti ya mshahara unapata na nini? Basi kwenye akaunti ya mshahara tutakupa mkopo. Huo mkopo unakuja na nini? Tutakupa na insurance ili kusudi kesho na kesho kutwa hata ikitokea bahati mbaya, basi insurance inaweza ikamalizia lile deni ambalo unalo. Kwa hiyo tuna huduma, ni huduma moja ya kipekee ambayo inasaidia kufanya na kurahisisha maisha ya Mtanzania wa aina yoyote.
My name is Zahid Mustafa. I'm the new CEO for I&M Bank in Tanzania.
Okay, we see there's a lot of opportunity now are opened here in Tanzania. What do you promise your customer, especially in loans?
So Tanzania is a key strategic market for the I&M Group, and we have been in the country for more than 10 years. The opportunities here are immense. So as a bank, we are catering to the entire customer spectrum. So on the high end, we deal with the corporate business and the corporate customers. Our intention is to expand our scope and also deal with what we call as the business banking customers as well as the SME customers. So on one side, that is our focus. And then on the other side, on the retail banking space, we are a growing bank as well. We've got a small group of customers in the proposition which we call as the I&M Select, which is the higher net worth individuals within Tanzania. But our intention is to again expand and cater to the base of the pyramid as well. One of a proposition that we have recently launched is called Kamilisha, where we have partnered with Airtel, and we are giving out these small nano loans to the customers of Airtel. In addition to that, on the conventional banking side, we offer personal loans and mortgages for our customers. And then obviously we are looking for deposits from our retail customers as well.
Habari zenu. Kwa jina naitwa Mohamed Remtula, natokea kampuni ya MR Sons. Niko na benki ya kampuni yetu iko na benki ya I&M kwa zaidi ya miaka 20.
Na tunafurahi kuendelea kutumia benki hii kwa mahitaji yetu kuendeleza biashara zetu.
Okay, ushindani kwenye sekta ya kifedha hasa hizi za benki ni mkubwa sana. Labda ni kitu gani special ambacho unakipata I&M na kinakufanya uendelee kubaki I&M kwa muda wa miaka 20 sasa?
Uharakishaji wa kupata fedha ili kuendeleza biashara yetu ndio inatusaidia kwamba tuendelee kutumia I&M na kubaki nao.
Jibu kwa okay. Kwa kipindi ambacho umetumia huduma za benki hii, kwa namna gani ambavyo umeweza sasa kufanikisha biashara zako ukilinganisha na namna ambavyo wewe mwenyewe makusudi yako yalikuwa yanahitaji?
Kwa upande wetu inatusaidia kwa sababu tunavyoomba mkopo kuendeleza biashara yetu inakuwa haraka na inatusaidia kwamba tunapata magari zetu na kuendelea kuwahudumia wateja wetu kwa uharaka.
Kuna wale wateja wengine wa benki ambao biashara zao ni ndogo, vipato vyao vya chini. Ushauri gani unaotoa kwa benki hii ili kuangalia kwa jicho lenye manufaa kwao?
Sisi kama kikampuni tumeweza kuendeleza biashara yetu na benki hii. Kwa hiyo nitashauri kwamba wale wafanyabiashara wadogo ambao wana uhitaji kwamba kwa ajili ya fedha waje I&M, watapewa service nzuri na wataweza kuendeleza biashara zao wakijipanga vizuri.
Okay.
Asante sana.
I'm actually the chairman of I&M Bank Tanzania and also the group executive director of I&M Group based in Nairobi. So it's a pleasure to be here this evening for the launch of the I&M Tanzania Select Center and also the bank assurance, and also an opportunity to meet our customers. We've not seen them for almost 2 years because of COVID and the challenges that we were faced. So it's a good time to meet up and see how business is growing.
Okay, and what do you promise to your customer when you are here with them today?
Right, well, our promise has always been there is that we will always be customer-centric, look after our customers' needs, look at the issues that they are faced with, how do we try and solve those issues? And more importantly, we believe that our customers are our partners in growth, and if they grow, we grow. And our promise is that we want to grow together.